Mwezi April unaweza kuwa mwezi mzuri kabisa kwa JAYMOND. Huyu ni msanii bana wa vichekesho, lakini pia ni dansa mzuri kabisa. Hiyo ni baada ya mtandao wa YouTube kupitia akaunti yao ya Instagram kumposti. In case ufahamu hili, YouTube bana sasa hivi wapo kwenye kampeni ya kupromote wimbo wa msanii Tyla kutokea South Africa, Grammy winner ambaye alishinda kupitia wimbo wake wa Water. So sasa hivi ametoa kibao kipya ambacho kinajulikana kama Art, na tangu kuachiwa kwa video ya wimbo huo kumekuwa na dance challenge ambayo ime take over sana, kila mtu amekuwa akipita nayo. So JAYMOND naye akaona tulia kwanza, ngoja na mimi niishi nayo. So JAYMOND akapita nayo hadi YouTube wakavutiwa nayo pia, na wakaamua kuposti picha yake kwenye akaunti yao ya Instagram. Kwenye posti hiyo YouTube wamewatag JAYMOND na madansa wengine watatu ambao wanatokea nchi zingine huko, na madansa hao ni Krista Jackson, Matt Stefania na huyu mwingine anaitwa Regina Igbe. Hasa kama unavyojua bana, inapofika swala la Instagram wabongo huaga huambii kitu kabisa kwenye swala la comments. Kuna comments nyingi sana, lakini ngoja mimi nikusomee chache tu za watu tofauti tofauti. Ye mwenyewe kwanza JAYMOND ameweka emoji ya kushukuru, lakini pia msanii maarufu wa hip hop kutokea hapa hapa Tanzania, huyo ni Young Dee, naye amepita kwenye upande wa comment then akaweka emoji za fire kuonyesha jinsi gani ambavyo ame appreciate. Lakini pia kuna comedian mwenzake mwingine, huyu anajulikana kama Uswege, yeye bana ameandika kizungu, wow this is massive, yani kwamba hii ni kubwa sana kwetu sisi. Pia producer wa muziki wa Singeli Eyo Kenny naye amepita kwenye upande wa comments ambapo ameandika hivi, umemshukuru Mheshimiwa Rais kwa kukuwezesha kuwa umepostiwa na YouTube. Kupitia akaunti zetu za Instagram, Facebook na Twitter ambapo kote tunapatikana kama Furaha FM TZ. Tuambie tu bana, kuna dansa huyu naye pia alipostiwa na YouTube. Ila hapa hapa YouTube pia sisi tupo na channel yetu hii hapa tunavimba nayo, inajulikana kama Furaha TV. So dropisha comment yako hapo, utakuwa umetisha kinoma noma.